Mafunzo haya yaliyoandaliwa na Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali yanawashirikisha wadau wa mnyororo mzima wa uchimbaji wa sekta ya madini. Lakini hapa mkuu wa wilaya ya Chunya Alhaji Mbaraka Batenga anasema ni wakati mwafaka sasa kwa wadau hawa kutumia kemikali zinazokwendana na hali halisi ya utunzaji wa mazingira.
Wazitumie vizuri hizi kemikali, na kuna kemikali zingine ambazo ni sumu. Kwa mfano sodium cyanide ni kemikali ambayo inatumika kwa wingi sana kwenye uchenjuaji wa dhahabu. Kemikali hiyo ni sumu. Sasa ikitumika vibaya ni kwamba itaua hata anayeitumia, lakini vile vile ikienda kwenye mazingira inaweza kusababisha madhara kwa viumbe wengine, lakini hata kwa wananchi.
Sababu sisi tunaheshimu na tunapenda sana hii sekta ya madini ikue, kwa sababu moja, inachangia katika uchumi wa taifa letu, inachangia katika kutupatia fedha za kigeni, inachangia katika uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tungependa sekta hii iendelee kukua, lakini huku tukizingatia madhara na kuepusha madhara yanayotokana na mnyororo mzima wa uchakataji wa madini.
Kulingana na washiriki wa mafunzo haya, wanasema kwamba yamekuja kipindi mwafaka na kazi kubwa iliyo mbele yao ni mara baada ya kutoka hapa kwenda kuwasaidia na kuwaelimisha wale ambao hawakupata nafasi ya kufika, lakini kubwa zaidi ni kuchukua tahadhari kuelekea mvua hizi ambazo zitaanza kunyesha, kwa maana ya kwamba madhara haya ya kemikali inaweza kusababisha maafa na pengine kusababisha ulemavu wa kudumu kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia maji yanayotiririka kutokana na kutokutumia teknolojia sahihi ya utunzaji wa kemikali.
Kuna wauzaji wa kemikali na wenyewe wapo, kuna maabara na wenyewe wapo. Kwa unagundua tumekava sekta yote, yani kwa maana mnyororo wote kuanzia mkemia kwenye plant, lakini pia muuzaji, lakini pia hata mablasters wapo mle ndani kwa sababu wanatumia kemikali pia kwenye ulipuzi.
Tunakoelekea ni kipindi cha mvua ambako kemikali tunazozitumia zina uwezo, kama hujatunza mazingira vizuri, kutiririka na maji yanayotokana na mvua na yakaleta athari kubwa katika mazingira yanayotuzunguka.
Matarajio yangu ni kwamba baada ya mafunzo haya wachimbaji wa huku Chunya pia wachenjuaji wenye elution au wenye planti mbalimbali yatawasaidia au yatatusaidia kudumisha usalama.
Dhahabu ni miongoni mwa shughuli kuu za kiuchumi katika wilaya hii ya Chunya. Hivyo kufanyika kwa mafunzo haya ni njia nyingine itakayowawezesha wadau wa sekta ya madini kuwa na mwelekeo mzuri katika dhana nzima ya utunzaji wa mazingira na kemikali zinazotumika katika uzalishaji wa dhahabu hizo. Kakuru Msim, Azam News, Mbeya.